Well, siku ya jana kupitia katika kipindi cha Good Morning Tanzania, kipindi ambacho kimekuwa kikiruka pale Wasafi FM asubuhi pale kuanzia saa 12. Sasa jana waliruka live kabisa kutokea Dodoma pale katika nyumba ya Spika wa Bunge Tulia Ackson. Sijui unanielewa. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimetrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na muonekano wa nyumba hii ya Dr. Tulia Ackson. Ukiangalia of course ni moja kati ya nyumba ambayo ni nzuri, lakini pia everything kimekaa it's on point and classic. Ukianzia sehemu ya swimming pool kama hapo unavyoona kwenye screen yako, ni sehemu ambayo ni nzuri, yani kumekuwa surrounded by gold, tunaweza tukasema ni gold hii, eh? Yes, gold pamoja na kijani fulani hivi, kijani kibichi. Ukiangalia hiyo sehemu ya swimming pool imekaa very classic na ni nzuri, lakini pia sehemu ya mbele, muonekano wa hiyo nyumba kwa mbele ni nyumba fulani hivi. Tunafahamu siku hizi nyumba nyingi za kisasa zinakuwa hazina paa, eh? Yes, kama unavyoiona. So imekuwa ni moja kati ya nyumba ambayo imezua gumzo kweli kweli. Bustani yake kama unavyoona hapo kwenye screen pamoja na maua yamekaa on point, yani imepangiliwa kiufupi, yani ni moja kati ya nyumba za kifahari, sijui unanielewa. Sasa moja kati ya comments ambazo za watu ambazo zimetrend sana ni kuhusiana na muonekano wa hii nyumba. Huyu alikuja aka comment, huyu anatokea Arusha, akawa amenyosha mikono juu na kuweka hizi alama za emoji ya moto, lakini mwingine akaja akasema Tulia anaishi jamani, akawa ameweka na emoji za vikopa, anapita uchaguzi mwezi wa ngapi? Huyu mwingine akasema hivi kweli huyu anaishi? Huyu mwingine anasema kuna watu wanaishi na kuna sisi tunaowasindikiza wanaoishi. Huyu mwingine alisema tujitahidi kulipa kodi kwa wakati. Na hisi huyu atakuwa alikuwa anatania kwamba serikali inasema kwamba tujitahidi tulipe kodi kwa wakati, and then unaona watu ambao wamekuwa wakifaidi matunda ya nchi ni watu kama hao. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment unaionaje nyumba ya Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Kukumbushe tu ni mwanamama huyu ambaye anamiliki hilo jengo. So unasemaje, if a thing that a man can do, a woman can do it better? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha de la Cruz, lakini hii pia ni B Plus Trending.